Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana bil Islam wa manna alaina biirsali ilaina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam liyahdiyana subula salam wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wanafunzi na wale wote ambao wanafuatana na sisi juu ya darasa zetu hizi. Leo hii darasa letu litakuwa kwenye kitabu Matnul Arba'in an-Nawawiya, na tutakuwa leo hii tunaondokea hadithi ya 10. Hadithi ya 10 ina anwani isemayo At-tayyibul halalu shartul qabuli, kula kitu kizuri cha halali ima kunywa kitu kizuri cha halali ndiyo sharti ya kukubaliwa kwa dua ima kiujumla ibada. At-tayyibul halalu, kitu kizuri cha halali, yani kula kitu kizuri cha halali ima kunywa, shartul qabuli, ndiyo sharti ya kukubaliwa kwa dua ima kukubaliwa kwa ibada. Hadithi ya 10, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu kala. Hadithi ya 10 kwenye kitabu Matnul Arba'in an-Nawawiya, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu kala. Hadithi kutoka kwa Abi Huraira amuiradhi Mwenyezi Mungu kasema, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, inna Allaha tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, hana doa, mzuri. La yakbalu illa tayyiban, hakubali isipokuwa kitu kizuri, yani amali nzuri. Inna Allaha tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yani ametakasika kutokana na sifa zote za mapungufu. La yakbalu illa tayyiba, hakubali amali au hata mali ila iliyokuwa ni nzuri, kwamba haina maharibiko ndani yake, halali kabisa. La yakbalu illa tayyiban, hakubali isipokuwa kitu kizuri. Sawa katika amali za kufanya hivi kama tutakavyoona, au katika amali zile za kutoa ambazo zinaandamana na uchumi. Inna Allaha tayyibun, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mungu ni mzuri. La yakbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kilicho kizuri. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, amara almu'minina, amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalina, kwa kile kile alichoamrishia hicho mitume. Yani waliomwamini Mungu na kuiamini mitume yao, basi wajue hivyo kwamba wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, amara almu'minina, amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalina, kwa yale yale aliyoamrisha kwa hayo mitume. Faqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuha rusulu, enyi mitume, enyi mijumbe, kulu minat-tayyibati, kuleni vilivyo vizuri vya halali. Kitu kizuri tena kilichokuwa ni cha halali, kwa sababu chawezekana ikawa ni halali lakini kwako hakina uzuri. Tujalie wewe una maradhi fulani, kwa pesa zako ukatafuta harage na umeambiwa harage usile, una vidonda vya tumbo, magamba Yataleta athari zaidi ya maumivu na kuto kupona haraka, basi kwako wewe itakuwa harage siyo nzuri kwako kula, pamoja na kuwa ni halali. Mungu kakupa mtihani wa maradhi ya sukari au presha, kuna vitu ukaambiwa usile hata kama ni halali yako, pesa za kwako ulizichuma kabla au wakati ule kwa uhalali kabisa, lakini kitu kile kwako si kizuri, kwa sababu si halali kujidhuru. Tumefahamiana? Wala tulku biaidikum ila tahluka, msijipeleke wenyewe kupitia mikono yenu kwenye maangamizi. Sije ukasema kama bwana mmoja alikuwa na sukari na anatembea na chupa ya soda au juice, anaifuatia mbali, naambiwa vipi, naona una soda. Sasa bwana amepiga we, kama haijakutoa kidonda haikudhuru hiyo, huzidishi muda wala hupunguzi. Alikuwa na tauhidi ya ujinga. Mefahamiana? Nimemkotia mwenyewe anasema na nimemsikia, anapiga we, kama haijakutoa kidonda haikudhuru. Ilichelewa kumtoa kidonda, lakini ilipompiga imemwangusha chini muda mrefu, ikawa ni sababu ya kuondokea duniani. Sasa ifahamike vizuri kwamba Mungu anasema ya ayyuha rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati, kuleni vilivyokuwa ni vizuri, kwa maana ni halali lakini havina madhara kwenu. Kwa maana kizuri kiwe hakina madhara kwako, lakini pia kiwe ni cha halali. Tumefahamiana hapo? Baada ya hapo tena, waamalu swaliha, mufanye amali njema, itakuwa ni rahisi amali hizo kukubaliwa. Kwa nini? Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba. Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa kitu kizuri. Kama ibada uifanye kwa vizuri, kama chakula ule kizuri, sababu baadaye utafanya ibada ule halali. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kulu min tayyibati, kuleni vilivyo vizuri, kwa maana vilivyo halali kwenu na havina madhara, ma razaqnakum, kati ya vile tulivyokuruzukuni. Baada ya hapo Mtume akaendelea, Abu Huraira anasema thumma dhakara arrajula, kisha Mtume akamtaja mtu kuonyeshea mfano, yutilu safara, anarefusha safari, ash'atha, mwenye manywele timtimu, hata hawahi kuchana manywele yake, darwesh, aghabara, yenye mavumbi, hata usafi kwake si muhimu, cha Mungu huyo. Yamuddu yadaihi, ananyosha mikono yake kuomba dua. Yamuddu yadaihi ila samai, ananyosha mikono yake juu. Ya Rabbu, ya Rabbu. Ukisema ya Rabbi, ya Rabbi, yote inakubali kinaha, huku kutakuwa kuna takdiri zake. Huko iko vipi? Ya Rabbu, ya Rabbi, eh? Aha. Ya Rabbu, ya Rabbu, anasema ewe Mola, ewe Mola, kwa unyenyekevu kabisa. Mtu ambaye anarefusha safari, darwesh, ni mtu wa kutokatoka, tumefahamiana, msafiri wa safari za kheri. Lakini kwa bahati mbaya, kwa masikitiko, mil asafi shadid, mat'amuhu haram wa mat'amuhu haramun, na malaji yake ni ya haramu. Wa mashrabuhu haramun, na kinywaji chake ni cha haramu. Wa malbasuhu haramun, na mavazi yake ni ya haramu, kachuma pesa vibaya. Wa ghudhiya bil harami, na katumbukia kwenye haramu, yuko kwenye haramu tokea mguu hadi nini, mkono. Fa anna yustajabu lahu, vipi atakubaliwa dua yake?
Fa anna yustajabu lahu, vipi atakubaliwa dua yake mtu kama huyu asiyejali chakula chake anakichumaje, kinywaji chake anakichumaje, mavazi yake anayapata kwa uchumi gani? Yeye hoja apate tu. Na watu kama hawa hoja apate tu wapo. Na mtu mmoja akamwambia mwenzake, tukakope mkopo wa riba ndo hatuendi hivi, mambo magumu. Yule mmoja akaambia riba haramu. Akaambia kwanza tupate na tukakope tupate kwanza. Tumefahamiana? Kwa hiyo tujitahidi sana, bora tuwe maskini tuwe wembamba, tusinenepe kwa dhiki, lakini vilaji vyetu viwe ni vya halali. Tumefahamiana? Lakini na vinywaji vyetu viwe vya halali. Bora kunywa juisi mbaya kuliko kunywa juisi nzuri, lakini uchumi wako umemkamua mtu ndo ukaupata. Bora vaa nguo mbaya kuliko kuvaa nguo nzuri, lakini asili yake ina uchumi wa haramu. Ukiomba dua mtu kama wewe, itakuwa ni ngumu hiyo kukubaliwa. Tumefahamiana? Vilaji hivi, vinywaji, vivazi vina pasi ya ibada zetu au zina felia ya ibada zetu, kwa sababu Mungu ni mzuri. Wewe unakula chakula kibaya, unadhania utakwenda kufanya mali nzuri wewe chakula cha haramu? Utakuwa huna hamu hata ya kufanya mazuri, kwa sababu wewe umetumbukia kwenye haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kullu lahmin nabata min as-suhti fannaru aula lahu, kila nyama itakayozidi katika mwili lakini ni kwa chakula cha haramu, umechuma pesa vibaya. Pengine wewe mshahara wako ni 500,000, lakini mambo unayoyafanya ni ya mtu mwenye mshahara wa milioni 5. Hizi umezipataje hizi? Na wewe ndiyo unakula. Na kuna wengine basi anajisifu mtu, mimi mshahara wangu siugusi. Tumefahamiana? Yeye atakuwa ni mtu wa kumkaba huyu tu, kisha huyu, kisha huyu, kisha huyu, kisha huyu, jioni anakusanya mapato, alafu anajisifu mshahara wake uko kule haugusi. Haya, kama mshahara wako haugusi, unakula nini wewe? Na maana unawakaba watu wanahangaika kutwa na kucha machofu, wewe upewe kiasi kadha, upewe kiasi kadha, na usipopewa basi unafanya kubwa zaidi kuliko lile la kupewa. Tumefahamiana? Mungu wetu ni mzuri, haikubali amali iliyokuwa si nzuri, na tunatakikana tuchunge sana kwenye vyakula hivi na vinywaji. Tumefahamiana? Tunatakikana tuchunge sana kwenye vyakula na nini na vinywaji hivi, kwa sababu itafika wakati tuombe dua na isikubaliwe dua hiyo. Thumma dhakara rajula, kisha Mtume akamtaja mtu yutilu safara, anairefusha safari za kheri za kidini, ash'atha, mwenye manywele machafu timtimu, yani kwa lugha nyingine hata kuchana hachani, aghabara, yenye mavumbi, bwana Darwesh, yamuddu yadaihi, ananyoosha mikono yake ila samai, kuelekeza juu, huku anamuomba Mungu kwa kusema ya Rabbu ya Rabbu, nipe hiki usinipe hiki, hali ya kuwa wa matamuhu haramun, hali ya kuwa malaji yake ni ya haramu. Wa matamuhu haramun, na hali ya kuwa wa hali na hali ya kuwa malaji yake ni ya haramu. Wa mashrabuhu haramun, na manywaji yake ni ya haramu, kinywaji chake ni cha haramu, kwa maana akachuma mali anaendea hiyo hiyo mali ya haramu tu. Wa malbasuhu haramun, na mavazi yake pia ni ya haramu. Wa ghudhiya bil harami, na ametumbukia katika haramu. Na imethibiti hadithi kwamba mtu mwenye kuchuma mali kwa njia ya haramu akitoa sadaka haikubaliki. Tumefahamiana?
Na mali hiyo akisema haitumii, pia Mungu atakwenda kuikusanya mali hiyo na atumbukizwe na pamoja nayo motoni. Kwa hiyo tukichuma tuchume vizuri. Mtaaluma ni kitu muhimu, kwa sababu huenda ukachuma na ukapata, lakini ikawa umebeba haki za watu. Tumefahamiana? Unaweza wewe ukawa una biashara, watu wanaweka amana zao na hawaja kuruhusi fanyia biashara, utakachokipata ni cha kwako, au fanyia biashara faida tugawane. Pengine kaweka tu mtu, una bahati hiyo, unafanyia kazi na wala hujaruhusiwa pesa zile, wewe uliwekewa uziweke, wewe unafanyia kazi, basi itakuwa mnaingia sehemu ambayo si ya kwako. Ukiwekewa pesa za watu, mwambie, je, unaniruhusu nifanyie biashara? Anakuruhusu. Lakini sitojua ninapata nini. Wewe utakachopata tumia, mimi pesa zangu tuziwepo. Au kama si hivyo basi ufanye mudharaba, yani qiradhi, uzifanyie kazi zile pesa maalumu, wewe unajua faida ya kinachoingia, halafu mnakubaliana mnagawana. Umefahamiana? Kila mtu ambaye anafanya amali na haisomei, basi anayoyaharibu ni mengi zaidi kuliko anayoyatengeneza. Katika uchumi bora dunia hii ni kasbu rajuli biyadihi, ni uchumi mtu anaupata kupitia mkono wake. Kafanya kazi, Mungu akaileta riziki kupitia mkono wake. Sio uchumi wa mguu, wa mguu wa mpira si katika uchumi bora. Tumefahamiana, ni katika hayo mambo ya shubha shubha tu. Lakini uchumi bora ni kasbu rajuli biyadihi, ni uchumi wa mtu kwa kutumia mkono wake, ikiwemo hiyo kufanya biashara. Lakini ikiwa biashara hutoisomea, kupitia biashara hiyo utakwenda motoni. Kuna mwanazuoni mmoja alikuwa anafanya biashara, wakati wa kutolewa roho ikawa analakiniwa shahada la ilaha illa Allah, anasema jabalani finnari. Hii kashtuka sana, ina maana gani hii? Kakumbushwa tena shahada la ilaha illa Allah, anazinduka anasema jabalani finnari. Akaambiwa mara ya tatu la ilaha illa Allah, jabalani finnari, anayoyaona majabali mawili motoni. Baadaye akafa wala hakuweza kutamka shahada. Tumefahamiana eh? Sasa baadaye ikaja ikauliziwa, akaambiwa yule mtu alikuwa na pishi mbili, yakilu biahadihima wa yaktalu biahadihima, alikuwa anapima kwa watu kama yeye ananunua kwa pishi kubwa, kwa pishi ndogo, na ile kubwa anapima kwa watu kule, ananunua kwa pishi kubwa ili kuwapunja wakulima lakini alikuwa anauzia ndogo. Kuna mtu pia akahukumiwa kwenda motoni, ile pishi yake tu haisafishi mizani, haisafishi, inaiba chembe chembe na kitu kidogo kidogo cha maskini. Sasa bila kusomea mambo haya na hatari, unaweza ukaona wewe unakwenda vizuri, kumbe unakwenda vibaya na ikawa ni sababu yako ya kwenda motoni. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wailul lilmuhtarifi, adhabu kali kwa mtu mwenye kufanya kazi za mikono hizi, alghadi baada alghadi, kesho baada ya kesho. Inawezekana wewe ni fundi mchongaji, unamdanganya mtu mlango wako kesho, kifika kesho unamdanganya tena. Au wewe ni mfuaji vyuma, visu, misumari, unamdanganya mtu kesho, ikifika kesho kesho.
Ni adhabu kali uongo ule. Sasa kwa kila kazi ambayo hutoisomea, basi na moto upo karibu yake, hata liwe ni jambo la kheri kiasi gani. Oa, si ndoa ni sehemu ya kheri, lakini kupitia ndoa utakwenda motoni, kwa sababu kuna majukumu ya mke, watoto hutoweza kuwasimamia, na kama ni mke hatoweza kusimamia wajibu wake wa kindoa kwa mumewe. Kwa hiyo kusoma ni kitu muhimu. Tusione watu wengi wananunua wanauza, ni hatari. Umar bin al-Khattab amesema, la yabi'anna fi suqina man la fiqha fihi, asiuze tena akome kwenye soko yetu hii mtu asiye ufahamu wa biashara. Leo wangapi wanauza na wangapi wananunua? Hujui sheria wala masharti ya kununua wala masharti wala sheria ya kuuza, hujui. Utaharibu, utasababisha watu wale haramu, utasababisha dhulma. Kwa hiyo Mungu wetu ni mzuri, na njia za kuharibu amali zetu ziko nyingi. Vyakula hivi, vyakula havileti athari kwako wewe tu, vinaleta athari mpaka kwa watoto, kwa sababu ni damu. Utapata nguvu zako za kufanya ibada, pengine funga umezipata kupitia chakula cha haramu. Ibada hiyo itakuwa ina madhaifu makubwa huko mbeleni. Tumefahamiana? Sasa tulijue hilo. Tuna haki sisi kama ni watu tule, tunywe, tuvae, lakini tujitahidi sana kwenye uchumi wetu, tuangalie unatokanaje. Ni afadhali hapa duniani uwepo maskini, usile kizuri, usipande kipando kizuri, usikae kwenye nyumba nzuri, usivae nguo nzuri. Ni afadhali hiyo kuliko kuwa una nguo nzuri, shati ya 100,000, kiatu cha 50,000 au laki nacho, umepiga suti. Kuna suti mtu mmoja kanambia inafika kama 200,000, maana hicho kitambaa si cha kawaida. Zile suti zile mnazoziona wanavaa wakubwa wakubwa ziko ghali zile. Wakati mmoja mtu ule mara nyingine kavaa kama 300,000 au 4. Sio ukaona kiguo kibaya kibaya kina marembo rembo hivi, thubutu kakiulize bei yake, utajuta. Sasa mtu anakinunua kile kama unavyonunua wewe mtumba wa 500 kwa wepesi, lakini pesa kazipata wapi? Ni hatari kwamba mtu anafika kutajirika, lakini kwa uchumi wa kuiba, kaiba. Kama tulivyosema, mshahara wake ni 300,000, lakini anaoyafanya anaonyesha kama mshahara wake ni milioni 3 au 30 hivi. Ukienda mtu ana nyumba nzuri, utaona utazingiwa kidogo, uvue kiatu ungie nacho, utakuwa unakwenda mbele na nyuma, utakwambia ingia. Kazipataje? Wallahu alam. Lakini ala kulli hali tujue kwamba miongoni mwa sababu ya kukubaliwa dua zetu, ima amali zetu kiujumla, zinategemea sana masuali ya vilaji, masuali ya vinywaji, na hata swala zetu kuwa na umakini mzuri zinategemea hata kivazi. Kwa hiyo tukichuma kama tunavyokariri, basi tuchume vizuri, kwa sababu huenda tukapata na tukataka tufanye mengi ya kheri, na pengine ikawa Mungu hatuyakubali. Usimchunguze mtu, jichunguze mwenyewe ujue kasoro yako, kwa sababu sisi mara nyingi tuna tabia ile mbaya tuliyokatazwa, kupelelezana, kutaka umchunguze mtu, siku hizi namuona yuko hivi, siku hizi yuko hivi. Unaacha kushughulikia aibu zako, unashughulikia za wenzako. Sasa tujue kwamba chakula cha halali, kinywaji cha haramu, miongoni mwa vitu ambavyo vinazuia kukubalika kwa amali, ikiwemo dua. Na kula vya halali, kunywa vya halali ni sababu ya kukubalika kwa dua. Na kurefusha kwa safari pia, Unasafiri sana safari za kheri, ni katika mambo ya kheri, lakini ndio hatakiwi yawe na kasoro katika hivyo, kwa sababu mmoja katika wale ambao dua zao hukubalika ni msafiri. Lakini je, safari hiyo aliyosafiri, hicho chakula, kinywaji, mavazi ni ya halali? Hilo ni jambo muhimu katika mwongozo wa hadithi huo. Inatuhimiza pia masuala ya kutoa, lakini vile vya halali, na makatazo ya kutoa vile vya haramu, kwa sababu ndo Mungu havikubali. Na yule mwenye kutaka dua yake ikubalike, basi lazima jitahidi kula vya halali, kuvaa vya halali, kunywa vya halali, dua yake itakuwa ni nyepesi ya kukubalika. Kwa muda huu tutaweka hapo, kwa sababu ndani ya hadithi hizi zina masuala mengi, lakini ala kulli hali, kalimi nasa biqadri ukulihim, zungumza na watu kwa kadiri ya ufahamu. Kwa hiyo kwa kiasi hicho kitatutosheleza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.